Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amewaagiza maafisa wakaguzi wa mazingira kufanya kazi kwa ushirikiano na kufuata weledi katika majukumu yao ili kufanikisha azma ya serikali katika kuimarisha mazingira. Waziri Makamba ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa baadhi ya wakaguzi wa mazingira yenye lengo la kuimarisha utendaji kazi wao, ambapo pia ameahidi kuendeleza ushirikiano kati ya wizara yake na Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kwa kuwa ndio chimbuko la mazingira na mitaa.
Vitongojini, na huko kuna mamlaka za uongozi kwenye ngazi zote. Kwa hiyo umuhimu wa mamlaka za uongozi wa watu kwenye ngazi wanazoishi ni muhimu sana kwenye hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu, katika moja ya kazi mpya ambazo tunapaswa kuzifanya ni kuimarisha ushirikiano, uhusiano wa kimawasiliano, wa kiutendaji kati ya ofisi yetu na TAMISEMI. Tukifanya nao kazi vizuri, tukashirikiana kwa karibu, basi hifadhi ya mazingira itaimarika hapa nchini na usimamizi wa sheria ya mazingira utaimarika hapa nchini. Na walioandika sheria hii walijua kabisa kuhusu umbile la utawala wa nchi yetu na muundo wa serikali yetu na nini hasa kifanyike kile muhimu na katika ngazi gani, na mazingira yalichaguliwa kwamba ni moja ya majukumu ya msingi kabisa ambayo lazima yafanywe kushirikiana na ofisi yetu na serikali za mitaa.
Akitoa hotuba yake kwa wakaguzi hao ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuteuliwa kushika nafasi ya ukatibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mhandisi Joseph Malongo amesema mafunzo hayo yatakuwa ya mwendelezo kwa wakaguzi wote 448 walioteuliwa na waziri mwezi Aprili 2017, huku baadhi ya washiriki wakitoa matarajio yao kuhusu mafunzo hayo.
Sura 191 fungu 182 3.
Mafunzo haya yana matarajio makubwa sana ya katika udhibiti wa mazingira katika nyanja zote za kwa maana ya mitaa pamoja na ofisi za kata.
Sababu tunajua uchafuzi wa mazingira ni mkubwa sana. Kwa bila sheria huwezi kufanya chochote. Lakini endapo utakuwa umeshawezeshwa, ina maana tutaweza kudhibiti. Lakini kama huna uelewa, hujui sheria inatakiwa zitumike katika kudhibiti mazingira, inakuwa ni swala gumu.
Mafunzo hayo yameandaliwa na Baraza la Mazingira nchini NEMC, ambapo limeahidi kufuatilia utendaji kazi wa wakaguzi hao na kutoa mrejesho kwa waziri muhusika.